Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo na Team Zari pamoja na Fally Ipupa, vile vile Hamisa Mobetto. Fally Ipupa tunafahamu tarehe 10 mwezi wa 10 alikuwa na show yake Dar es Salaam, baadaye akawa ameenda Mwanza ambapo usiku wa kuamkia leo alikuwa na show yake ambayo ilikuwa inafanyika kule Mwanza. Bonge la show kikweli ilikuwa ni show makini sana. Sasa kuna mdada ambaye aliweza kupanda jukwani akawa anacheza na Fally Ipupa, anacheza pale, unajua zile anakata mtoto yuko vizuri sana. Na kabla ya hii show ya Fally Ipupa, walipomtangaza tu kwamba Fally Ipupa atakuwa na show Mwanza, Zari Nation inaweza kuposta kusema kwamba jamani, tunaomba watu wa Mwanza, tunaomba mtusaidie kufuta hii aibu. Hii aibu ambayo Hamisa Mobetto aliweza kuonyesha Dar es Salaam. Watu wa Mwanza tunaomba mtuokoe, mtufute kabisa hii aibu, tusiione tena, kwa sababu huyu alizingua sana, alizingua sana tena sana. Alijitokeza kucheza akiwa amevaa kigodoro na Fally Ipupa kuweza kuenjoy ile raha ya muziki, kwanza kama amemkataa, unajua zile wakaleta maneno mengi sana. Kwa hiyo sio kwamba watu wa Mwanza jamani, msije mkatuaibisha. Sasa kuna video hiyo ambayo imeweza kupostiwa na Team Zari, mdada huyu akiwa anacheza. Sasa wamekuja kumsifia na kusema kwamba huyu sasa ana shape OG na Fally Ipupa alikuwa ana enjoy kucheza naye kabisa. Naona hapa Team Zari akasema kwamba naam, namna hiyo sasa, asante wana Mwanza, mmejua kufuta ile aibu ya tarehe 10. Hii sasa tunaita chuku chuku, mtoto woo ni la kwake kabisa. Tena ni kitu organic, shape ni ya kwake, kitu organic. Kitu OG, kitu OG kabisa hicho, organic yenyewe. Wasa kwamba mpaka Fally akavua miwani kaona kitu OG, yani organic, no fake, no fake detail here. Kwamba mpaka Fally Ipupa yeye mwenyewe ameelewa show, akasema kwamba wow, hiki ndo kitu chenyewe sasa, sio kile cha daa. Ni watu wana wivu jamani, Team Zari, Team Zari, Team Zari, hapana, moto wenu ni wa kipekee. Kwa hiyo hapa mdada ndo kawakilisha vizuri kulingana na Team Zari anavyoeleza kwamba huyu kafuta machozi watu wa Dar es Salaam kwa sababu Hamisa Mobetto aliwaibisha. Hamisa Mobetto alifanya kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo hapa mdada kawakilisha vizuri kabisa, kacheza vizuri. Ni unasema kwamba akafanya kitu ambacho ni kikubwa sana. Kwa hiyo aibu ya tarehe 10 Team Zari wanasema kwamba imekwisha. Wanasema kwamba yani hata nimerudia kuangalia mara tatu tatu. Huyu mwanamke ni mzuri sana, alikuwa anacheza na Fally Ipupa. Hadi Fally Ipupa mwenyewe kaenjoy kabisa. Wanasema kwamba I think Fally Ipupa was like what? I saw it is her fritters. Friend stop. Anasema kwamba I think Fally Ipupa was like what? So it is the fritters. Friend stop that, you look different. Let's make you wanawake naombeni mfanye vitu ambavyo ni vizuri zaidi. Don't be like Hamisa Mobetto. Wanaume hawashawishiki na vitu ambavyo sio organic. Also she thought a little money she was throwing with impress Fally, kwamba na vile vipesa vyake alivyokuwa anatoa akili kama labda atamfurahisha Fally Ipupa, lakini Fally Ipupa akazipuuzia zile pesa. She want to eat them all. Leaky forever pamoja na Fally Ipupa anatumia pesa zake Hamisa Mobetto aweze kumpata na Fally Ipupa. Kwa hiyo yule mdada namuona hapo kwenye video yule mdada aliweza kupewa zile pesa kwa sababu kuna mtu alikuwa ameshatuza pale shilingi 10,000 pale nini, Fally Ipupa pia kazikataa. Kwa hiyo huenda ni kawaida yake, hataki kupokea hela kwa sababu amekuja pale ana pesa nazo. Kwa hiyo kupokea hela zako ni kama vile anakuibia bure, bora ukarudi nazo wewe uletoa, na zile pesa ameamua kumtunukia yule mdada. Masi kwamba kitu chenyewe mpaka jamaa akavua miwani sio masiala ise. Halafu nauliza jamani, mbona huyu kajiachia naye sana? Mbona Hamisa alikuwa anacheza naye kwa ogaoga sana, alikuwa anamuogopa nini kwani? Nasema kwamba nimependa hiyo kwa kweli. Nasema kwamba Fally was so happy meeting her in this stage. Mtaa wa pili sasa, God have mercy I say. Mungu ana maajabu yake, Mungu ana miujiza yake. Kwamba Fally Ipupa alipomwona huyu mdada akawa comfortable kabisa kucheza naye, na kwamba akafurahi kabisa kucheza naye. Sasa kama nilisubiri post yako jamani, nilikuwa nasubiri sana niweze kuona utaongea nini kuhusiana na Hamisa Mobetto kuzingua. Huyu mdada anamjua kutufuta machozi. Hamisa anakaa sana kwenye page ya Team Zari. Team Zari wanakuambia kwamba mashabiki wa Hamisa Mobetto wanasema kwamba wewe siku ukimwacha kumposti Hamisa Mobetto ndio utakuwa anguko lako kubwa sana, kwa sababu bila Hamisa Mobetto inasemekana Bila Hamisa Mobetto hutoboi, bila Hamisa Mobetto hautoboi. Unasema kwamba she was really fresh, alifurahia sana, sema hadi miwani akavua, how natural she was, yule binti ni mzuri mpaka Fally akavua miwani. Anasema kwamba huyu dada rangi yake tu ni OG, wala hatumii mikorogo na wala hakuna mafilter manini, yeye ni kama yeye, mzuri sana, nimempenda mwenyewe, natural color na shape OG kama OG kabisa. Unasema kwamba aibu ya karne hii jamani, chezea Mwanza wewe. Mwanza hatuvagi vigodoro, Mwanza tuna vitu OG. Kwa hiyo huyu hapo unaona amewakilisha taifa vizuri, tofauti na Hamisa Mobetto. Timu Zari mpaka Mwanza wapo ambao wanamchamba Hamisa Mobetto, lakini Hamisa ni wa Mwanza. Mbona mna watu wa Mwanza mnamchamba ndugu yenu kabisa, mtu wa kwenu, mtu wa nyumbani, alafu mnamchamba, inakuwa sio okay, haipendezi. Unasema kwamba hadi akaombwa mkono jamani, la huyu mdada, yule mwingine aliomba yeye mikono, Hamisa anamkosi. Unasema kwamba nilisema Fally hana tatizo kudansi, kuna uchawi mahala. Kwamba nilisema kwamba siku ile mbona Fally Ipupa alikataa kucheza naye, basi akasema kwamba kuna tatizo sehemu. Kwa hiyo anasema kwamba kulikuwa kuna uchawi somewhere, ndio maana Fally Ipupa aliweza kukataa kucheza naye. Unasema kwamba okay, nimerudia, sema Fally hapendi magodoro yaliyowekwa maji na Mondi, yeye anataka kitu organic, kitu OG. Anasema kwamba ila Mwanza na Congo Music wanaubia wa muda mrefu sana. Nakumbuka mwaka 99 pale Kirumba walikuwa haishi so walikuwa haishi so kwa dawa walionea tu, wameshazoea vigodoro. Kaandika vitu vya ajabu hapa, simuelewa kwamba ila Mwanza na Congo Music wanaubia wa muda mrefu sana. Nakumbuka mwaka 1999 pale Kirumba walikuwa haishi so kwa dawa walionea tu, wameshazoea vigodoro. Unasema kwamba nimeenjoy, sio kwamba nimeipenda hii, sio kwamba sisi Wasukuma tumebarikiwa sana, tumebarikiwa, achana na yule kujiita Msukuma wa magodoro. Hakuna Msukuma anayevaa vigodoro, lakini Hamisa sio Msukuma, ni Mnyamwezi. Nasema kwamba sio wengine walitaka kubambiwa kwa lazima, huyu mdada yeye kafatwa na Fally Ipupa. Unasema kwamba huyu dada akijiachia jamani, Fally Ipupa angemuua kabisa. Fally kavua hadi miwani kwa kupenda shape lake. Wewe sijui una maoni gani? Basi unaweza kuweka comment yako na mimi nitapita nayo, lakini kama ndo mara ya kwanza usisahau kusubscribe, kujihakikishia kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuwa unapata taarifa kila tunapokupostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata taarifa hizo, na usisahau kuwa unatoa maoni yako pale, unaweka comment yako hapo, nini tuenda pamoja kabisa. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.